Walimu, je, mnaweza kuainisha ujuzi mnaotarajia kupata katika mada ndogo hii kutokana na picha zifuatazo?
Tumeiona hiyo?
Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 15. Mada ndogo ya pili, kutumia vifaa vya kujifunzia na kufundishia watoto darasani.
Walimu, hongereni kwa kukamilisha zoezi la kwanza. Sasa linganisheni ujuzi mlioutaja katika zoezi la kwanza na huu unaofuata katika sehemu hii.
Walimu, baada ya kujifunza mada ndogo hii, mnatarajiwa kuonesha ujuzi wenu wa kutumia vifaa vya masomo tofauti katika mbinu za kufundishia na kujifunzia. Kutumia vifaa vya masomo tofauti katika kila hatua ya somo. Kutumia vifaa vya kujifunzia na kufundishia vinavyoendana na ukuaji wa teknolojia.
Walimu, tukumbuke kwamba kuna namna tofauti za kutumia vifaa wakati wa kufundisha.
Matumizi mazuri ya vifaa humsaidia mtoto kuamsha milango yake ya fahamu ambayo ni kuona, kusikia, kugusa, kuonja na kunusa.
Mtoto huanza kujifunza mwenyewe masomo mbalimbali kwa kutumia milango hiyo ya fahamu pale ambapo vifaa vitawekwa katika mpangilio mzuri.
Walimu, katika sehemu hii umejifunza ujuzi unaotarajiwa kuupata. Baada ya kujifunza mada ndogo hii, utajifunza jinsi ya kuandaa mazingira mazuri ya matumizi ya vifaa yatakayomsaidia mtoto kujifunza yeye mwenyewe kwa kutumia milango yake ya fahamu.
Walimu, sasa tutafanya zoezi la kuainisha mazingira mengine ya kutumia vifaa ambayo yatamsaidia mtoto kujifunza mwenyewe kwa kutumia milango ya fahamu.
Mkufunzi, rudia katika kiongozi chako kwa zoezi la pili.
Walimu, mtakaa katika vikundi vya watu wane wane. Vikundi viwili vya watu wane wane watazungumzia juu ya upangaji na utumiaji wa vifaa vya kujifundishia ndani ya darasa, na vikundi viwili vilivyobaki vya watu wane wane watazungumzia juu ya upangaji na utumiaji wa vifaa vya kujifundishia nje ya darasa.
Sisi katika kikundi chetu tumejadiliana na tumekubaliana kwamba tutampima mtoto kwa kuangalia mambo mbalimbali kulingana na hatua aliyofikia mtoto huyo. Kwa mfano, katika hatua za awali za kumfundisha mtoto tutampima matumizi ya milango ya fahamu, kama vile kuangalia uoni wake, na uoni wake zaidi tutaangalia kama anaona sawasawa au uoni wake ni hafifu.
Tafadhali sitisha video kwa dakika 25.
Vifaa na masomo tofauti katika mbinu za kufundishia na kujifunzia darasani.
Walimu, hebu tumwangalieni mwalimu huyu anavyotumia vifaa katika kuwasaidia watoto kujifunza masomo kama ya lugha, hisabati na sayansi kwa kutumia mbinu mbalimbali.
Ehe, huyu nani? Nani huyu? Jogoo. Ehe, huyu jogoo. Lakini jogoo huyu wa ajabu kweli. Yaani mama kuku kaondoka na msaidia yeye kulalia mayai. Kuku ana rangi ngapi? Eh?
Nyekundu, nyeusi.
Abilahi, huyu kuku anafanya nini hapa? Anataga mayai eh? Nani anaweza kusoma hapa? Aha, wote hapa wameandikwaje? Wameandikwaje hapa? Kuku eh? Nani atatuambia haya mayai yako mangapi? Mayai yako mangapi? Yako matatu. Hebu nionyeshe tatu kwa tatu, hazihesabu. Moja. Ehe. Wow, kumbe nyie pia mnajua kuhesabu. Hebu tujipongezeni kwa kujua kuhesabu. Atafanya maua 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 maua. Wow, haya.
Mangapi sasa hivi?
Matano.
Yamekuwa mangapi? Yamekuwa matano. Na hala, njoo mbele hapo tuonyeshe namba 5. Ehe, itafute namba 5.
Ndio.
Ehe, tuonyeshe namba 5 iko wapi? Ndio hiyo. Haoneshi. Tumeiona hiyo? Hiyo ni namba ngapi? Tumpongezeni Nahla kwa kuweza kutuonesha namba 5. Tunaanza 1, 2, 3, 4, 5. Shumbana, vitoto vya kuku vinaitwaje? Vifaranga eh? Hizi mshakuziona hizi? Mmeziona sehemu gani? Mmeziona nyumbani? Mmeziona nyumbani? Hamjaziona kama pale tupoonyesha katika ile picha yetu? Mmeziona eh? Ehe. Mmeziona wapi? Tumeziona kwenye ile picha ambayo tuliangalia saa zile. Haya, sasa tutazipanga hizi kwa pamoja eh? Kama ilivyokuwa katika ile picha tulioisoma eh? Tutaanza kuangalia kwanza, ambayo ya kwanza ilikuwa ni nini? Kuku alikuwa anafanya nini? Anafanya nini? Anataga mayai eh? Hemu acha ngoja tuipange.
Walimu, je, mmeweza kugundua masomo aliyofundisha mwalimu kwa kutumia vifaa katika mbinu mbalimbali? Hebu yatajeni kimya kimya.
Aha, wote hapa mmeandikwaje? Mmeandikwaje hapa? Kuku eh? Hizo ndo tatu. Hemu hesabu. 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 Ehe. Tatu, tatu eh? Aha. Tuende kwa mwingine.
Itakuwa baada ya hii.
Walimu, hakikisha unapotumia vifaa kwa darasa zima, wanafunzi wote wanaweza kuviona.
Hali kadhalika, unapotumia vifaa kwa vikundi vidogo vidogo, kila mtoto apate fursa kuvifikia vifaa hivyo.
Walimu, tumeona katika sehemu hii kwamba unapotumia vifaa katika masomo mbalimbali husaidia mbinu kufanikisha somo. Kitendo kinachofuata hivi sasa ni kuandaa somo la dakika 10 kwa vikundi.
Mkufunzi, rejea katika kiongozi chako kwa zoezi la tatu. Tafadhali sitisha video kwa dakika 50.
Vifaa na masomo tofauti katika mbinu za kufundishia na kujifunzia darasani.
Visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, karibuni. Visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, karibuni. Visiwa vyetu vya Unguja, karibuni. Anapokaa Huzaima Kikwajuni, lakini sasa Kikwajuni iko wapi? Tumeimba hapa nyimbo visiwa vyetu we vya Unguja na Pemba, karibuni. Kunaitwa wapi? Nyote kwa pamoja, kunaitwa wapi? Kunaitwa wapi? Sasa kwa sababu leo somo letu la mazingira tunasoma visiwa vyetu na tushavitaja. Kwa hivyo Zanzibar ni mkusanyiko wa visiwa viwili. Kuna kisiwa hichi na kisiwa hichi. Kuna kisiwa gani? Hebu nyote mfanye mkono wenu. Kisiwa hichi na kisiwa hichi. Kwa hivyo kisiwa hichi kinaitwa kisiwa cha Unguja na kisiwa hichi kinaitwa kisiwa cha Pemba. Unguja na Pemba. Unguja na Pemba. Inaitwa Zanzibar. Inaitwa Zanzibar. Umeona hii? Hebu nyote tizameni. Umeona eh? Umeona nyote eh? Sasa hichi ndio kile kisiwa ambacho tunakaa sie wanokaa Kikwajuni, wanokaa Michenzani, wanokaa Bububu, wanokaa Kisiwandui, wanakaa kwenye kisiwa cha Unguja. Hichi ndio kisiwa cha Unguja. Hichi ndio kisiwa gani? Hebu fumbeni macho nyote, alafu tena nitakwambieni fungueni. Haya, fungueni nyote. Fungueni nyote. Haya.
Umeona hiyo? Ina marangi tele mazuri mazuri. Umeona eh? Sasa mnaona kitu gani hapa mbele? Mnaona nini? Kisiwa gani hichi? Kwa nini mkasema kisiwa cha Unguja? Ala, kumbe juu imeandikwa, mimi nilikuwa sijaona. Wapi imeandikwa? Kwani hapa juu ndio imeandikwa Unguja, sio? Kwani hichi na hichi kimefanana? Hichi na hichi kimefanana eh? Nini hichi? Kisiwa cha wapi?
Cha Pemba.
Kisiwa cha Pemba. Nani kawahi kwenda Pemba? Aje atuhadisie kuna nini, kaona nini. Kwanza tuambie alipokwenda Pemba kapanda nini? Baskeli? Umepanda nini?
Basi.
Umepanda basi? He, ukaenda mpaka Pemba. Ehe, umepita njia gani mpaka ukafika?
Nimepanda meli.
Ah, umepanda meli. Lakini ulipanda basi ulipotoka nyumbani eh? Alafu tena ukapanda meli. Ehe, ulipopanda meli ukaenda Pemba. Sasa kule Pemba ulikwenda umefikia wapi? Kikwajuni? Wapi? Yako matufaa? Eh, na nini tena chengine? Mapera. Ehe, kwa hivyo yeye kenda Pemba anasema kapanda meli, alafu kenda kakuta mapera. Kwa hivyo huku tunacho kisiwa chetu cha Unguja na huku tunacho kisiwa chetu cha Pemba. Kwa hivyo visiwa hivi vyote viwili vikikaa pamoja ndo kunaitwa Zanzibar. Ndo inaitwa wapi?
Zanzibar.
Wanaita nini?
Zanzibar.
Unguja.
Pemba.
Unguja.
Pemba.
Aya, mkono chini. Tukae, tukae. Tukae, tukae. Kila gurupu nimeweka mepu yenu ya kisiwa cha Unguja. Mmekiona eh? Halafu nimekupeni na visiwa vidogo vidogo, kila mtu na mwenzake. Mmeona hichi kina rangi ngapi? Mna rangi nne. Kwa hivyo na nyie nataka mtie rangi kama tulivyotia hapa kwenye picha yetu kubwa eh? Haya, tunaanza kutia rangi ya kwanza. Unatia moja, unamaliza, unampa na mwenzako anatia nyingine. Unatia rangi moja, alafu unampa mwenzako anatia rangi nyingine. Vya Pemba wanapewa hivi ambavyo vinatiwa rangi alafu vinakatwa. Shika wewe, weka hapa, mwenzio akimaliza anachukua nyingine. Sio zote unashika wewe mkononi. Kila mtu anambie kati ya rangi kisiwa gani, baadaye nitamuuliza. Mbona hujamaliza kuweka rangi? Haya, wewe malizia kutia rangi huku kulikobakia. Haya, tia rangi. Tia rangi vizuri. Nzuri. Nani kati ya kisiwa cha Unguja rangi? Alafu unanionyesha hapo, sio unanyosha mkono, unanionyesha na hakikisha ndicho cha Unguja. Oneshe. Ehe, sasa hapa tunavyo si visiwa vyetu viwili hapa. Tunacho kisiwa chetu hicho hapo, tunacho na kisiwa chetu hichi hapa. Haya, tuoneshe wewe umetia rangi kisiwa gani katika hivi viwili? Umetia rangi kisiwa gani? Ndio kinaitwa kisiwa gani hichi? Kisiwa gani? Toa sauti, kisiwa gani? Katia rangi kisiwa cha Unguja, na ndo katuonesha kisiwa chake cha Unguja alotia rangi ndo hichi hapa. Rangi gani? Rangi gani? Rangi gani? Ah, watoto wazuri mnajua rangi. Hichi kina rangi gani cha Pemba? Kina rangi gani? Sasa ajabu ya hivi visiwa vyetu viwili cha Unguja na Pemba vimezungukwa na bahari. Vimezungukwa na nini? Kwa hivyo hatuwezi kwenda kwa gari eh? Kwa sababu kuna bahari eh? Haya, watoto wazuri. Kwa hivyo hivyo visiwa vyetu viwili, kimoja hichi hapa cha Pemba. Mekiona hichi eh? Sasa mimi nimekikata hichi kisiwa pap. Umeona hichi?
Sasa nataka mtoto hodari yeye akiunge hichi kisiwa, alafu anionyeshe, mwalimu, changu hichi tayari nishakiunga, anakiweka vizuri hivi. Kiko na cha Pemba vile vile kimekatwa, alafu mtoto hodari anakiunga, kisha ananiambia, mie mwalimu, changu hichi hapa nishakiunga. Sawa? Haya, sasa ninakuja navyo. Fumbeni macho. Haya, fumbua macho. Sasa ninataka niungiwe hivyo vipande hivyo, iungwe picha moja nzima ikae vizuri. Kila mtu anaunga picha yake, alafu ananiambia mie kisiwa changu hichi cha Unguja au cha Pemba, alafu kinakaa vizuri. Tafuta kipande chake, tafuta kipande chake, tafuta kipande chake mpaka ikae sawa. Kisiwa gani? Toa sauti basi, wengine hawasikii hivyo. Umesema kisiwa gani? Kisiwa cha wapi hicho? Hicho kisiwa cha Pemba. Nzuri. Tumesoma somo la visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, kwa pamoja tunaita visiwa vya kwa pamoja vinaitwa wapi? Kwa pamoja tunaitaje? Kwa pamoja visiwa vyetu viwili tunaita Zanzibar. Kwa hivyo tumesoma visiwa vyetu vya wapi na wapi? Hapa tulipo sisi wapi? Kisiwa gani tulipo hapa sisi? Hapa sisi tuko kisiwa gani? Hapa sisi tuko kisiwa gani?
Walimu, ili kumsaidia mtoto katika umri wa awali katika kujifunza kwa ufanisi ni kumshirikisha katika michezo na vitendo vingine pamoja na kupata fursa ya kucheza na vifaa.
Ni vyema kama tutaandaa vifaa vya masomo tofauti katika kila hatua ya somo, tukianza na kuwaweka tayari kwa masomo, utangulizi, endelezo la somo na pia tunapofanya tathmini kwa ajili ya kuhamasisha kujifunza.
Maelezo zaidi juu ya somo hili utaipata katika kiongozi chako katika karatasi za taarifa. Walimu, zoezi la 4 litatupa mwanya wa kufahamu zaidi sehemu hii. Mkufunzi, tafadhali rudia katika kiongozi chako kwa zoezi hilo na sitisha video kwa dakika 45.
Vifaa na matumizi ya teknolojia.
Walimu, kama tunavyojua kwamba teknolojia katika elimu imekuwa kwa kiasi kikubwa.
Hivyo tukumbuke kuchagua vifaa vikiwemo vile ambavyo vinakwenda sambamba na wakati tulionao wa teknolojia.
Walimu, tumwangalieni mwalimu huyu anavyofundisha kwa kutumia vifaa vya teknolojia.
Assalamu alaikum. Chachi, shikamoo.
Wa alaikumussalam. Marhaba. Ali, Aisha huyu kashafika.
Chachi, naona umeshughulika. Unaandika nini kwenye hiyo karatasi?
Naandika orodha ya vitu vya kununua marikiti. Leo jioni anakuja mgeni.
Wanafunzi, ingekuwa nyie ni wageni wachache, mungependa mwekewe vyakula gani vya Kizanzibari? Mwalimu, chagua mwanafunzi wa nyuma ya darasa ajibu.
Ehe. Wewe ungependa chakula gani? Biriani. Hisam? Pilau.
Mie ningependa chapati. Na mie ningependa tende.
Mimi leo nitawawekea wageni tende na nitawapikia chapati, tambi na ndizi.
Chachi, kwani vyakula hivyo vinaliwa hapa Zanzibar tu?
Wanafunzi, kwani tende, tambi, chapati na ndizi za kupika zinaliwa hapa Zanzibar tu? Mwalimu, Sikiliza jawabu ya mwanafunzi aliyefurahia vyakula vilivyotajwa.
Ehe, unafikiria vipi Ali Musa? Vinaliwa Zanzibar tu vyakula hivyo, tende, tambi. Na wapi wengine? Na dawa nakula.
Kwa hakika vyakula hivi vina asili mbalimbali kama utamaduni wetu wa Zanzibari.
Ala, kumbe. Chachi, kwani chapati chakula changu kipenzi zimeletwa na watu wa utamaduni gani wanaoishi hapa Zanzibar?
Wanafunzi, msaidieni Chachi kujibu swali hilo. Mwalimu, chagua mwanafunzi upande wa kushoto ajibu.
Tuambie, unafikiria chapati inatokea wapi hizi? Asili yake sasa chapati watu wa wapi walikuwa wanakula? Pemba eh? Pemba ndo Zanzibar. Haya.
Wazanzibari wenye asili ya India ndio walioleta chapati hapa Zanzibar, na huko India Wahindi mpaka leo wanakula chapati.
Chachi, tende na halua je, ambazo nazipenda sana, zina asili ya wapi?
Mwalimu, chagua mwanafunzi mbele ya darasa amsaidie Chachi kujibu.
Tuambie Roida. Tende unafikiria na halua asa ina asili yake wapi? Arabuni. Haya, tusikilize redio.
Mie nimesikia kuwa tende na halua zinatokea Arabuni.
Basi tumpongezeni, tujipongeze.
Sawa kabisa Ali.
Haya, sasa nataka niandikiwe neno shoka. Andika shoka. Andikeni shoka. Mbona umelala sana? S H O O ina doti ngapi?
Bi Hafsa,
Naam, Teacher Bello.
kutumia teknolojia kwani ni kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalumu tu?
Hapana. Somo lolote linaweza likafundishwa kwa kutumia vifaa vya teknolojia ili kuhamasisha milango ya fahamu pamoja na hamu ya kujifunza.
Okay.
Lakini pia watoto huibuka na mambo mengine mapya na hivyo hujifunza mambo mengi. Maelezo zaidi ya vifaa vya teknolojia katika ufundishaji utayapata katika karatasi za taarifa kwenye kiongozi chako.
Walimu, sasa zamu yenu kufanya zoezi. Mkufunzi, sitisha video kwa dakika 5.
Mapitio na hatua zinazofuata.
Walimu, je, mnakumbuka mlichojifunza leo kuhusu matumizi ya vifaa vya kufundishia na kujifunzia? Hebu chukueni sekunde chache kutafakari. Baadaye badilishana mawazo yako na mwenzio aliyo karibu nawe.
Walimu, tunategemea mtakuwa watumiaji wazuri wa vifaa katika ufundishaji. Pia kumbukeni kutumia kiongozi chenu kwa maelezo zaidi.
Walimu, hapa ndio mwisho wa mada ndogo hii.
Mimi naitwa Teacher Bello.
Na mimi naitwa Bi Hafsa.